Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa bwana. Ukisikia msemo huu bwana, bwana, moja kwa moja lazima ufikirie kuna harusi ama kuna sherehe yoyote ambayo inakwenda kuhappen. Bwana, leo nimeamua kuanza na msemo huu, una maana kubwa sana kwa hii story ambayo nimekuandalia leo kupitia Africa TV. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa chini ya video yako, yaliandikwa subscribe, bonyeza ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, ili uwe wa kwanza kupata notification kwamba Africa TV wameachia habari mpya. Africa TV wako updated kukuletea taarifa mbalimbali kutokea hapa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Taarifa zote utazipatia huku kupitia Africa TV. Bwana, leo nimekuandalia story ambayo kiukweli ni big story kwa sasa hivi kwenye mitandao mingi ya kijamii, ina trend sana. Bwana, watu wengi walitamani kujua msanii mkubwa Diamond Platnumz, bila kusahau kusema hivyo, huyu ndo msanii namba moja hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, tukajivunia hivyo sisi wa Tanzania. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana duniani pia tunaweza tukajivunia kuwa na Diamond Platnumz ambaye anaipeperusha vizuri game ya Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaweza tukasema hivyo, huyu si mwingine ni Diamond Platnumz aka Chibudi aka Chibude aka Simba, bila kusahau hivyo. Shout out sana kwa Simba, jana tuliona mzigo wao mpya wa jezi, bwana, wametisha kinoma noma. Bwana, shout out sana kwa Diamond Platnumz baada ya leo kutusanua kwamba kwa muda mrefu sana watu wengi sana walitamani kujua Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo na nani, yupo na mtu gani kwenye mahusiano, yupo na mtu gani ambaye atamfariji pale ambapo anaumia, anaumizwa, pale ambapo anakuwa amechoka kufanya kazi zake za kila siku, ametoka kwenye mizunguko yake mbalimbali. Lakini bwana, leo Diamond Platnumz ametuletea good news kwamba kusema kwamba bwana, yupo mtu ambaye kiukweli anamsaidia kwa namna moja ama nyingine, anahakikisha mambo yake hayaendi vibaya, mambo yake yanakwenda vizuri, na si mwingine huyu ni dada ambaye kupitia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz leo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ametusanua na akatuonyesha mlimbwende yule. Kiukweli ukiangalia watoto wa town wanapenda kusema ni pisi kali, kiukweli pisi imetulia. Bwana Diamond Platnumz tunampongeza sana bwana kwa kuchagua tu bwana Chibudi Chibude yuko vizuri sana, yuko poa sana kwenye kufanya selection. Bwana yeye kitu anachokizingatia, alishawahi kuhojiwa kwenye interview moja na akasema kwamba yeye anazingatia sura zaidi pasipokuwa na tabia. Bwana Diamond Platnumz ukimwangalia yule bibie bwana bonge la peace, Diamond Platnumz ametusanua na kutuonyesha hivyo. Bwana Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana baada ya kuachana na Tanasha, imechukua zaidi ya miaka miwili Diamond Platnumz tulimuona akiwa single, akiwa hana mahusiano yoyote yale, hata kama ni mahusiano lakini basi yalikuwa ni asiri sana. Lakini leo ametuonyesha dhahiri shairi kwamba kuna mtu ambaye yupo, wanashare mafanikio ambayo anayo kwa sasa, wanakula vile ambavyo walivichumia bwana juani. Sasa hivi wamepoa kwenye kivuli fulani hivi, wanasherehekea life, wanakula good life, wanasherehekea maisha ambayo kiukweli Diamond Platnumz alihangaika sana kwa muda mrefu kuhakikisha anakuwa na maisha mazuri ambayo atasherekea. Bwana Diamond Platnumz ameshtusha, labda tunaweza kusema hivyo, na ameshangaza watu wengi baada ya kuposti picha ikimuonyesha mlimbwende mmoja hivi na vi-emoji vya upendo, yani love. Bwana sekta hii ya love bwana kiukweli ni watu wachache sana, ukiangalia wenye mapenzi ya kweli ni watu wachache sana, hususan kwa sisi wanaume, wengi wao bwana sio waaminifu sana, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia bwana napingana na kauli yangu ambayo nilitoa hapa muda mrefu, hata wanawake nao wana mapungufu mengi sana ukiangalia kwa namna moja ama nyingine. Samahani sana kwa yule ambaye nitakuwa nimemkera kwa hizi kauli ambazo nimezitumia humu. Bana niwaombe radhi mashabiki wangu wa Africa TV. Bana tuende kwenye issue yetu ya msingi, na tumeona Diamond Platnumz pia bwana comment zimekuwa nyingi sana. Tumeona Romy Jons pia amembless Yake huyu amembless mdogo wake huyu Diamond Platnumz na kumwandikia maneno mazito sana na kumwambia kwamba braza, hapa kiukweli tumefika Kigoma mwisho wa reli bwana, tuliza kile ambacho unacho, poa, kuwa mpole bwana. Bibi ametulia sana. Huyu ni mwanamke ambaye kiukweli kwa muda mrefu sana tuliwish kuwa na huyu mwanamke kwenye E Empire ya Wasafi bwana, kiukweli ni maneno mazuri sana. Bado tunasubiria mama yake mzazi Diamond Platnumz. Huyu ndo jicho la Diamond Platnumz, mama yake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz tunajua kwa jinsi gani Diamond Platnumz alivyoiva, alivyokuwa anampenda sana mama yake. Mama yake ndo mtu wa mwisho kututhibitishia kwamba kweli Diamond Platnumz ana mahusiano na huyu dada ambaye tumemuona hapa ama lini. Tunasubiria Africa TV hapa tutakuletea kila kinachoendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz aka Chibu D aka Chibu D. Bwana, this is Africa TV. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na ili uendelee kuwa wa kwanza kuget notification ambayo itakuonyesha kwamba Africa TV wametoa news nyingine. Africa TV wamekupatia kile ambacho unakitaka kutokea hapa Africa TV utakipata. Bwana, sisi ni Africa TV na Diamond Platnumz bwana, kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza na ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana walikuwa wanalijadili na kusema kwa nini Diamond Platnumz msanii mkubwa kiasi hichi na msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi ya haya, kwa nini asiwe na mtu ambaye kiukweli atamshauri na atamsupport kwa namna moja ama nyingine, tofauti na marafiki wa kawaida tu hao. Lakini unajua kiasi gani mwanamke ana nguvu sana kwenye mahusiano na ana nguvu sana kwenye maisha, na ni mtu ambaye ukiweza kumtumia vizuri atakufikisha mbali na ataweza kukupa kile ambacho unakitaka. Kama Africa TV kwa sasa hivi tunakupa kile ambacho unakitaka. Bwana, this is Africa TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. This is Africa TV. Vitu vingi sana vinafuata kupitia hapa Africa TV. Bwana Diamond Platnumz, narudia kusema Diamond Platnumz kiukweli amekata kiu ya mashabiki wake wengi ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu kujua kwamba ni nani ambaye ataweza kushare good life kwa sasa hivi, ni nani ambaye ataweza kuona Diamond Platnumz kwenye mahusiano baada ya muda mrefu sana Diamond Platnumz kuwa kimya na kuachia watu wengine waendelee kufanya mambo yao, lakini ukiona kwa sasa hivi Diamond Platnumz tuseme amerudi rasmi kabisa kwenye mahusiano kama zamani. Bwana, kiukweli ni kitu kikubwa sana bwana, kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza sana Diamond Platnumz na tunamtakia kila la heri. Bwana, mahusiano ni ya kutakiana heri tu, ya kutakiana vitu vya baraka, vitu vyema, kuhakikisha kwamba watu wanafika mbali na kuhakikisha Mungu akiwajalia wanakuwa pamoja na kufunga ndoa na sio kupotezeana time kama vijana wengi wa hapa town wanavyofanya. Bwana, this is Africa TV. Nirudie kusema kwamba bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau pia kucomment na kulike na kushare taarifa zetu kwenye magrupu mbalimbali. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. This is Africa TV. Enjoy your weekend. Asante kwa kunisikiliza.